Suala kutokuwa na uwazi kwenye mapato na matumizi, mimi naahidi mbele yenu, na nilisema wakati wa kampeni, maeneo ya manunuzi tutakuwa wakali sana, na ukaguzi wa ndani tutakuwa wakali sana, na nikasema maeneo ya ukaguzi wa nje tutakuwa wakali. Tuko tayari kama kamati kutumia gharama nyingi kuwa na wakaguzi wa ndani wanaoheshimika kimataifa, tuwe na wakaguzi wa nje wanaoheshimika kimataifa, na tutatoa ripoti wazi kwenye vyombo vya habari mapato na matumizi ya klabu kama vile ambavyo tumeona kwenye taasisi nyingine. Ya mwisho ni masuala ya kutengeneza timu ambayo ni imara. Yanga huwa ni Yanga imara. Huo ndio manyiko kwa msimu wetu. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu, tukipata ushirikiano huu ambao mnao na mwalimu ambaye tunaye na benchi la ufundi, nawaahidi kwa nguvu zenu na mchango wenu tutatengeneza timu imara ndani ya wiki 2-3 zijazo, kwa kushirikiana na wenzetu ambao wapo, kamati ya hamasa, viongozi waliotangulia, benchi la ufundi na wadau wote tunawakaribisha na tutashirikisha wadau wote. Nafurahi kuona wachezaji wa zamani hapa, niliahidi wakati wa kampeni, hawa watafanya kazi kubwa, watakuwa ni sehemu ya uongozi wetu kwenye kazi kama kuhamasisha kuwa na wanachama wapya, kazi ya kujaribu kufanya scouting ya wachezaji na kugundua vipaji.
Sasa kuna mdau wangu mmoja nilipomsikilizisha ilipofikia kwenye eneo la scout akaniambia kwamba ndio wale waliomleta Yikpe Yanga. Nikasema oho. Tukarudi kwenye ubingwa, Young Africans ubingwa. Kufanya vizuri alisema, lakini sio ubingwa, ushindani hao.
Of course alizungumza kufanya vizuri na
Hebu kwa haraka haraka, Yanga ipo pale pale, imerudi nyuma, imepiga hatua ipi?
kwa maana kwamba eneo la timu ku move on, naweza nikasema ndani ya mwaka mmoja bado sijaona timu kama imesogea, lakini timu bado kuna eneo iko pale pale.
Mwaka mmoja hivi sasa ya.
Kuna baadhi ya changamoto ambazo bado zipo na kuna baadhi ya changamoto ambazo naweza kusema wamezitatua na kuna mipango ambayo kiasi unaanza kuiona. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo kwenye kudigdig kwangu na kupita maeneo tofauti tofauti kwenye ule mkataba wao na La Liga kwenda kwenye eneo transformation, nimeona kama klabu ya Sevilla ndio ambayo imekuwa ikitajwa kwa ukaribu zaidi kwamba ni timu ambayo inatajwa inaweza kaja ikawashika mkono kwenda kwenye eneo la transformation. Na Dr. Mshindo Msolla alisema ndani ya miaka miwili au kama atakuwa hajatimiza swala zima la transformation, basi atakuwa yupo tayari kuweza ku step down.
Ng'oka.
Na tunavyozungumza saa hizi tayari unazungumzwa hapo kwenye phase ya kwanza kwenda kwenye huo mchakato wa mabadiliko, ambapo nafikiri baada ya hapo itakuwa ni mabadiliko ya katiba, vile vipengele vya katiba ili waweze kwenda kwenye eneo jingine zaidi. Kwa hiyo unaweza kaona kwenye eneo ambalo aliahidi kufanya transformation ya club, mchakato umekwisha kuanza kwa namna moja au nyingine. Pia nimemsikia kwenye sauti hiyo akigusa kuleta mshikamano. Huku nje kidogo saizi nimeona zile kelele za group la WhatsApp hili, tawi hili, tawi hili. Saizi kidogo ile migongano ni kama imepungua kwa nje. Wanachama wameonekana kuwa wametulia na wanaonekana kuwa ni kitu kimoja. Ni eneo ambalo pia naweza nikasema amefanikiwa, japokuwa alikutana na changamoto hapa katikati ndani ya kamati yake ya utendaji. Kidogo kuna mpishano ambao ulitokea, kuna baadhi ya wajumbe ambao walisimamishwa, kuna ambao pia walijiuzulu katika nafasi zao kwa sababu kuna mgongano wa mawazo. Ni eneo jingine pia ambalo liliweza kutokea, lakini aliahidi, achana na hiyo scouting, kwenye kampeni zake na kumbukumbu, aliahidi kununua wachezaji ambao watakuwa na quality ya kuichezea klabu ya Yanga.
X hiyo.
Kwenye hilo eneo tayari ushaweka X. Kwenye hilo eneo kiuhalisia unaweza, kwa sababu ukijaribu kutazama kwa upande wa Dr.
Haya, twende jingine.
Mshindo Msolla, nafikiri kwenye kipindi chao kwenye eneo la usajili, hata kama alizungumza kwenye eneo la kuwatumia wachezaji wa zamani kufanya scouting, yani unaweza kusema yani sijui hata nisemeje, kwenye eneo la usajili kwa kiasi fulani umakini wao ulikuwa ni mdogo sana.
Ndio ilikuwa hovyo. We, alafu wewe. Okay.
Mtu mmoja nipenyezea data akaniambia Yanga imefanya usajili wa wachezaji wasiopungua 20 kwenye madirisha yote mawili, dirisha lile kubwa na hili dogo, yani ile kuingia na kutoka. Sasa kwa wastani nafikiri ticha tunaye hapa, idadi ya namba ya wachezaji kwenye usajili kama wanaweza wakafika wachezaji labda zaidi ya 19 ndani ya msimu mmoja, hicho kinakuwa kitu sio cha kawaida, na bado naiona Yanga ina struggle kwenye pichi na hawajaweza kufika lile eneo ambalo wao walikuwa wanaamini kwamba wanaweza wakalifikia. Lakini nimpongeze mwenyekiti pia kuna eneo jingine kiuchumi, hajaifanya timu kuwa stable, kwa maana kwamba hajatengeneza vile vyanzo maalum vya kuaminika vya timu kuweza kujitegemea kiuchumi, lakini kamuotea GSM.
Lakini kampata GSM.
Sawa, amemsogeza kwa ukaribu GSM kwa aina mkataba ambao alisaini naye na kumshawishi GSM kwenda beyond, kuwashika mkono kwenye eneo la transformation, lakini pia vile vile kuihudumia timu kwenye kutoa mishahara, kwenye kufanya usajili na kwenye kulipa posho.
Yeah.
Unaweza kusema kwamba alifanya good move. Wenyewe wanasema kwenye Simba na Yanga, kama wewe unagombea nafasi ya mwenyekiti,
Sio tajiri, basi hakikisha una connections za kupata pesa ili timu iweze kwenda.
Kwenda.
Kwa hiyo Msola inawezekana kwenye kupambana kwake akaweza kumshawishi GSM, akaweza kutoa pesa na saizi anaihudumia timu. Pia chini ya uongozi wake tumeona Taifa Gas naye pia aliweza kuingia mahusiano mazuri pia na
Yumo. Kuna wafanya biashara.
Na kile kiwanda cha maji na nini.
wafanyabiashara na makampuni mengine, of course afya pia.
Okay. Wewe ingawa umesema iko pale pale bado kwa sababu wako kwenye transformation. Wewe wako wapi?
Yeah, sipingani sana na Ibra, siko mbali sana na Ibra. Kuna baadhi ya maeneo ambayo umeona kabisa.
Wapi unafikiri? Okay, kwa sababu kama unaungana naye it means kwamba kuna eneo unaweza kutengeneza. Watengeneze wapi?
Of course sehemu ya kwanza ambayo mi nafikiri Yanga wanahitaji kutengeneza ni kwenye eneo la uchumi. Ni jinsi gani wanakuja na miundombinu ambayo itaiwezesha klabu ya Yanga wao kuwa wanajitegemea wao kama wao, yani regardless GSM awepo ama asiwepo, ama watengeneze. Of course huko wanapoelekea ni kuzuri, kwa sababu wanaenda kutengeneza platform ya kuweza kuattract makampuni, kwa sababu makampuni, hakuna kampuni ambayo inataka kwenda kuweka pesa sehemu ambayo anajua kabisa haitokuwa safe kwa pesa yake. Lakini kwa the way huu muundo wa mfumo wa uendeshaji wa klabu unavyoenda kubadilika, it's easy kushawishi makampuni kwenda kuweka pesa pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hiyo strategy ya kwanza wanaweza kawa wamefanikiwa, lakini pia wanahitaji kutafuta wataalamu wengine wa marketing ambao wana uwezo wa kukaa chini na kuona jinsi gani wanaweza kutumia logo ya timu ya Yanga kwa ajili ya kwenda kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vika attract mapato katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwenye eneo la huku kwenye uchumi kidogo at least unaona kuna stability kidogo, japokuwa si kubwa, lakini kidogo, sababu kuwa na mtu kama GSM of course ni kumshawishi kwamba okay, tukae chini, tutaingia hivi faida, au utapataje, mimi nitapataje. Club sasa hivi kidogo unaanza kuiona iko stable, na uwepo wa GSM, mind you, itaifanya Yanga msimu ujao iwe strong zaidi kuliko hii Yanga ya sasa, kwa sababu yes, kwa sababu timu itakuwa ina uwezo wa kusajili, kucompete, kusajili kwa wachezaji ambao watakuwa kwa level fulani wanaweza kwenda kuisaidia Yanga, kwa sababu GSM anaweza kufacilitate hicho, tofauti na miaka miwili mitatu iliyopita timu ilikuwa iko crippled in terms of finance.
Ambao walianza na kubwa kuliko. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kwa sasa kidogo Yanga kidogo wana stability.
Teacher, wewe unaweza kutathmini kipi hapo kuhusiana na uongozi?
Naam. Yes, labda niseme kwamba hata sisi kwa nafasi tulizopo kama tunapewa uongozi kwenye jukumu lolote otherwise la klabu kama hivi au kwingineko kokote, ndani ya mwaka mmoja ni vigumu kufanya mabadiliko yakaonekana. Kwa hiyo hapa kwanza tunapaswa kuona kwamba muda haujatosha.
Bado
Wana plani nyingi, lakini utekelezaji wake hauwezi kwenda kwa haraka. Wenzangu wote wamezungumza mazuri yao, lakini mimi niguse sehemu moja ambao uongozi ulizungumza na kitu ambacho nakiona kwa uthibitisho wa kina kuwa kiko practiced pale ndani ya Young Africans. Cha kwanza, Msola kwenye kampeni zake alizungumza kufanya kazi na former players siku za nyuma ya Young Africans kama sehemu ya kuwapa ajira moja kwa moja, kwa sababu kulikuwa na simulizi na mikasa ya wachezaji wanapomaliza karia zao hawaisogelei tena club, waliitumikia vizuri, lakini wako mbali na wamekuwa wanapitia changamoto nyingi, lakini kuna nafasi za kuajiriwa moja kwa moja.
Oh, yeah.
Nimeona Young Africans wamewapa kipaumbele wachezaji wao. Nilikuwa na kaka yangu Peter Manyika kwenye kozi ya diplomasia, ambapo yeye pia baada ya kumaliza tu, kabla kwanza kumaliza alikuwa ameshasogezwa Young Africans kama kocha wa makipa.
Kipa, yep.
Siku za nyuma wangeweza kumtafuta kocha mwingine. Nakumbuka Razak Siwa kutoka Kenya alikaa muda mrefu Young Africans.
Yeah.
Sasa saizi wamekuja kutengeneza wachezaji wao malijendari. Kakaangu Abedi Mziba Tekero nilikuwa naye kwenye kozi, baada ya kumaliza tu akapewa meneja Fred Mbuna, sasa hivi ni kit manager pale. Unaona mtu kama Saidi Maulidi, yeye alifanyia kozi Morogoro, alivyorejea akapewa Young Africans kikosi cha pili. Unaona sasa kwamba kuna baadhi ya vitu vya haraka vinawezekana na kweli vimefanywa. Kina Mohamed Hussein, akina Sekilojo wanaingia kwenye kamati mbalimbali ndio kuwasogeza ndani ya klabu wale former players. Lakini tukija kwenye mtizamo wa nje wa moja kwa moja, kwa kuwa katika msimu uliopita hawakuwa mabingwa na intention kubwa, kuna maendeleo ya klabu ambayo watu wanapaswa kuyaona, lakini mimi naamini wadau wa klabu moja kwa moja wanataka matokeo ya moja kwa moja ya uwanjani.
Ya uwanjani ya.
Sasa ukiangalia pia, kwa kuwa hawajapata matokeo kwa maana ya kumaliza kwenye ubingwa kwenye mwaka wao wa kwanza ambao ndio unakwisha katika wakati uliopo, lakini bado wametengeneza heshima ya ndani yao ambayo ni sifa kubwa kuweza kupata alama 4 kwa mtani wao ambaye pia yes, siku za nyuma nakumbuka kina mzee Ngozoma Matunda, akina Jabiri Katundu na wengine wengi walipokuwa wakigombea nafasi zile walikuwa na tem kwamba bwana, mimi nitaenda kuifunga Simba na ilikuwa Madarakani na ilikuwa ni kitu kikubwa, na wakati ambapo ukimaliza msimu wako wanakuja kuuliza, je, vipi engo hiyo?
Oh yeah. Yeah, of course, yeah.
Lakini hawa hawakuzungumza kwenye kuifunga Simba na kwa wakati uliopo sio jambo la kujivunia, lakini hata kama Simba anakwenda kwenye ubingwa unaona kwamba walio wengi wanaenjoy matokeo waliyopata.
Oh, yeah.
Kwa
Wanakuambia hata msimu ukimalizika leo tuna ubingwa wetu sisi tumempiga mtani.
naam. Yes, na wapo watu wa ndani ya Simba wanasema kwamba katika vitu ambavyo tumefedheheka ni eneo hili tu la kuweza kupata sare na kufungwa mchezo
Sasa ubingwa unogi ni kupiga.
Na
mmoja. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu kinakuja tu hapa.
goli la Morrison alinanyima watu raha sana.
Morrison Mkombozi wanamuita. Taarifa za michezo, naitwa David Kampista, Ayubu Mgando, Ibrahim Kasuga pamoja na Tiga na Ukinja. Kwenye Instagram yangu ya David Kampista, je, Yanga imebadilika? Luciano underscore Chelsea 255, hongera uongozi wa Yanga amepiga hatua. Joel underscore Makeba, hongereni uongozi wangu, bado nina imani na nyinyi. Lakini Renatus underscore Hezron 92.1 Mwanza, upande wangu naona sehemu ya usajili tu ndio wamekwama. Okay, endelea kutuma maoni yako, nitasoma tukipindua meza hapa, lakini sio kibabe.